Hakuna vita. Mimi ni mwanadamu tu kama wewe, mimi ni rafiki yako, wewe ni rafiki yangu, tuongee tu na maneno ya Mungu. Hebu mpe huyo kidogo na usikie. Msomaji, hebu nipe Qur'ani 10:106. Kwanza nimpe dose kachubari. Hiyo inaitwa kachubari.
Qur'ani 10 inasema hivi na nikaambiwa
106. Qur'ani 10:106.
106 ndio hiyo.
Anzia, hebu anzia 102.
102 inasema hivi, basi wanangoja jingine
Inasemaje? Sasa Omosh, sikia haya maneno, si yangu si yako, ni ya Muhammad. Kwanza mimi tuongelee Muhammad, si nikuongelee wewe. Sasa Muhammad anasema wanagoja jingine.
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Mpe maiki kwanza kidogo. Omosh, Muhammad anasema katika Qur'ani wanagoja siku ya adhabu, si ndio?
Endelea.
Siku ya adhabu. Haya, mpe, maliza andiko.
Inasema hivi, zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Hey, maliza.
Sema basi ngojeni,
Sema Muhammad, ngojeni siku ya adhabu.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Mpe maiki. Muhammad anasema ako pamoja na wanaogojea nini? Amoshi. Muhammad anasema ako pamoja na wanaogojea nini? Siongee.
Endelea na kusikia.
Mpe huyo. Ayubu 32:15. Ayubu 32:15.
Ayubu 32 inasema hivi, 15 inasema wameshangaa hawajibu tena.
15. Inasemaje? Kumbe Omoshi anafanyaje?
Ameshangaa hajibu tena, hana neno la kusema.
Hafanyi nini? 1971 Qur'ani.
19
71 Qur'ani.
71 inasema hivi, kisha tutawaokoa wale
Qur'ani inasemaje? 1971.
70 inasema hivi, wala hakuna yeyote katika nyinyi
Hey. Wala hakuna yoyote katika nyinyi Omoshi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahanamu.
Ehe.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa.
Hey. Mpe maiki. Kumbe mmehukumiwa, mnaenda wapi?
Sisi wote tunaenda mbinguni.
Mpe maiki arudie. Rudia hiyo.
Inasema hivi, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahanamu.
Hey. Waislamu. Mpe maiki, mtafikia nini?
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Kabisa.
Sasa wewe sina la kukusaidia lingine. Kama ushaamua kwenda jehanamu, bye bye.
Mi niko ndani kabisa.
Jehanamu.
Kabisa niko ndani.
Haya, mpe huyo, wacha nikuongezee mwingine. Msomaji, Asili ya Majini, ukurasa wa 20.
Naam. Siende Omosh tafadhali.
Yaani Omoshi unasema unaenda jehanamu?
Hatari sana.
Omoshi, hebu sikiliza shehe mmoja wa Kiislamu ambaye ni mwanachuoni anasemaje hapo.
Inasema hivi,
Alafu wewe unakuja na hiyo kanzu yako. Hatuna kanzu, kwanza ni nguo kama nguo zingine. Si hata ni nguo ya ibada. Kanzu ni nguo tu kama mtumba pale vile mtu anaweza kununua. Unaona? Ni vile Waislamu wanafikiria ati sababu umesilimu, umevaa kanzu, sasa umepata nguo ati ya Mungu. Hakuna. Soma hiyo tusikie.
inasema hivi, ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha, za kumwezesha shetani
Ehe. Nini? Za Asoma vizuri. Za kumwezesha shetani.
na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ni nani? Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa mbe maiki. Shetani alisilimu akawa nani? Omoshi.
Mnatupiga.
Si kukupiga, hiyo vitabu tunasoma tu vile zimeandikwa. Hatuongezi.
Si unajua mimi pia niko na Qur'an huwa nasoma.
Haya sasa tusomee. Tusomee Qur'ani yako, tusomee.
Sijabeba, si iko nayo.
Si ndio hiyo nikusaidie ama nikupe ingine?
Hapana, hapana.
Hapana, sasa nasema hapana aje, si hii ni Qur'ani hii na ni mpya kwanza.
Hapana.
Hii. Shika hii, ndio hii Qur'ani, tena ni mpya.
Niko na ingine, niko na ingine.
Sasa kwani hiyo si Qur'ani? Si hiyo ni mpya hiyo?
Sasa unanipea mbili na niko na ingine.